Habari mbaya kwa wafanyikazi wa umma pamoja na wafanyikazi wote wa serikali baada ya notisi mpya aliyoweza kuisaini Rais William Ruto siku ya leo. Ikiwa siku ya Ijumaa tarehe 4 mnamo mwezi wa Novemba, Rais William Ruto aliweza kuwafikia waendeshaji wote wa kazi za serikali nchini, huku akiweza kukata faida kubwa kubwa ili tu kuweza kupunguza matumizi ya fedha nchini. Mkataba huo ulioweza kusainiwa na Wizara ya Fedha pamoja na Rais William Ruto iliweza kuamrisha au kupiga marufuku baadhi ya mazoezi ambayo yanaendelea katika kampuni na wafanyikazi wa serikali. Baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kupigwa marufuku ama baadhi ya faida zilizoweza kukatazwa sasa hivi na serikali ni kama trainings kwa wafanyikazi wapya wa umma ama wa serikali, pamoja na vifaa katika ofisi za serikali kama vifaa vya furniture, fittings, computers na vifaa vingine vya ICT. Hata hivyo, wizara hiyo ya fedha sasa hivi imeweza kuandaa mkutano mrefu na Rais William Ruto ili tu kuweza kuweka mikakati ya kuweza kupunguza fedha zinazotumika na wafanyikazi wa umma pamoja na wafanyikazi wa serikali. Hata hivyo, katika notisi hiyo, Rais William Ruto ametaka mikutano yote ya wakubwa katika kampuni za serikali isiweze kufanyika katika hoteli za kifahari, kwani inaweza kutumia pesa nyingi ya nchi. Hivyo basi, ametaka mikutano yote iweze kufanyika katika vyumba ama bodi ama rumu za kampuni husika. Hata hivyo, William Ruto ameweza kutoa notisi hii ili tu kuweza kupunguza gharama ama ushuru wa nchi unaozidi kupanda, huku ikifichuliwa ya kuwa Kenya kwa sasa hivi imeweza kupita kiasi cha shilingi trilioni 3 katika bajeti ya nchi. Hata hivyo, sasa hivi William Ruto amefunguka ya kuwa anataka kusave kiasi cha shilingi bilioni 300 kila mwaka nchini. Nikirejelea chapisho au notisi hiyo, nikinukuu, ilisema hivi: Ministries, departments and agencies in brackets MDAs have been directed to revise their budgets downwards in line with budget cuts recently announced. The budget cuts have targeted various items such as local and foreign training, office and general supplies, hospitality supplies and services, local and foreign travel, purchase of office furniture, purchase of office equipment and various projects that have low absorption rates. Taarifa hiyo ama notisi hiyo iliweza kusema hivyo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kulingana na ripoti hii au notisi hii kutoka kwa rais? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.